Imepita muda sasa tangu Diamond Platnumz aachie albamu yake ya A Boy From Tandale. Albamu hiyo iliachiwa, unakumbuka ulifanyika uzinduzi mkubwa kabisa jijini Nairobi nchini Kenya. Na baada ya hapo albamu hiyo ikiwa inapatikana mtandaoni peke yake, ikiwa inapatikana katika mitandao ambayo kama vile iTunes na mingine, ambayo kwa kweli kwa Watanzania wa kawaida sio mitandao wanaoitumia kusikiliza nyimbo, lakini kwa wenzetu ni mitandao ambayo ndo nyimbo nyingi huwa ama album nyingi huwa zinapatikana huko. Kwa hiyo watu wachache sana waliweza kuwa na access na album hiyo ya A Boy From Tandale. Kukaa kuna ahadi kwamba atakuja kutoa CD, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza CD hizo hazijawahi kuingia mtaani, na unaweza ukakubaliana nami kwamba baada ya muda mfupi sana Diamond Platnumz akawa ameacha kabisa kuizungumzia album hiyo. Sijui nini ambacho kiliendelea mpaka ashindwe kutoa CD na kuziweka mtaani. Nadhani ni kitu ambacho wanaweza akawa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Lakini sasa pengine ameamua kusema wacha niwape mashabiki wangu album hiyo wasikilize bure tu, na ndicho ambacho amekifanya leo siku ya Ijumaa kwa kuachia nyimbo 7 so far za kutoka katika album hiyo, nyimbo ambazo hazijawahi kuachiwa kama single moja moja. Miongoni mwa single ambazo amezitoa ni pamoja na Far Away ambayo amemshirikisha Vanessa Mdee, Amanda alimshirikisha Jah Prayzah, Sijaona ni Kuone Pamela alimshirikisha Young Killer, Kosa Langu pamoja na Baikoko. Hizi ni nyimbo 7 kutoka katika albamu yake ya A Boy From Tandale ambayo ameamua kuiweka katika channel yake ya YouTube, ambapo ina maana kwamba mashabiki sasa wanaweza wakasikiliza nyimbo hizo bure pasipo kulipia ama kufanya subscriptions zozote, kama ambavyo ipo katika mitandao hiyo mingine kama iTunes, Spotify na kwingine ambako albamu hiyo ilikuwa inapatikana. Mashabiki wamefurahi sana, na so far ni nyimbo ambazo zinasikilizwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu naamini ni watu wengi sana ambao walikuwa hawajaweza kusikiliza nyimbo zote kutoka katika albamu hiyo ya A Boy From Tandale. Kwa hiyo pengine ameamua kwamba kwa sababu labda CD zinachelewa na mashabiki wake walikuwa na hamu sana ya kusikiliza album nzima, basi kaamua kuona isiwe tabu na kuachia nyimbo hizo 7 takriban kutoka katika albamu yake ili mashabiki waweze kusikiliza, kwa sababu nyimbo zingine ambazo zipo katika albamu hiyo zimekwisha toka. Nyimbo nyingi sana ambazo zipo katika albamu hiyo zimekwisha toka. Kwa hiyo zilikuwa zimebaki chache ambazo sio official single moja moja kutoka katika albamu hiyo, na sasa hivi mashabiki wanaweza kusikiliza. Pengine naweza kusema kwamba ni kwa sababu anaona ni kama nyimbo zimeshapita muda mrefu sana, ni vyema tu mashabiki wakazisikiliza, kwa sababu ni mtu ambaye anarekodi nyimbo nyingi sana na pengine ana mzigo mwingine mpya. Kwa hiyo anaona bora hizi ambazo zishapitwa na wakati ziende ili aanze kuachia nyimbo mpya fresh kabisa kutoka studio. Wewe kama ni shabiki wa Diamond Platnumz, umejisikiaje baada ya kuwekewa nyimbo hizo bure na sasa unaweza kuzisikiliza? Kama bado hujaweza kuzisikiliza, ingia katika channel yake ya YouTube, utakutana na nyimbo hizo 7 ambazo zinapatikana katika albamu yake ya A Boy From Tandale.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.